Okay, back to the Huba sasa, tamthilia ile ya Huba. Hivi mara ya kwanza uliingiaga mwaka gani?
Mwaka na miaka miwili kama na nusu sasa.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Huba imekuwa ajira yako sasa hivi?
Huba imekuwa ni ajira yangu.
Sawa, nataka kujua situation ya maisha yenu pale kambi. Hivi mnakuwaga na kama kambi hivi wakati wa kushuti ama huwa mnashuti shuti vipi?
Huwa tunakaa kambi sometimes.
Okay.
Huwa tunakaa kambi, tunafanya kazi. Tunaweza tukaamua bana twendeni Kigamboni, Mbweni, inategemea na location kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunakaa kambi.
Kwa hiyo kuna location tofauti tofauti. Kwa mfano tunaona nyumba ya JB tumezoea kuiona ile ile. Kwa hiyo siku ikiwa ni kushuti kwa JB mnahamia kwa JB.
Kwa sababu nyumba ya JB ishabadilika kama mara mbili hivi tangu mimi niingie.
Mbona mimi sijai kujua kunotice?
Ile mwanzo wakati mimi naingia Huba nyumba ilikuwa iko Mbweni. Baadaye tukahama tukaja Kigamboni.
Mlivyohama?
Tulivyohama ni sababu za kifilamu tu.
Okay, na mlivyohama ilizungumzwa hii kwenye tamthilia, yani ili move kwenye story.
Ya, ili move kwenye story. Huwezi kuhama bila kumove katika story. Itakuwa kazi hizo mnazifanya kiloko sana.
Kabisa kihuni huni.
Kiuni kiuni. Na Huba ni moja ya tamthilia kubwa. Kwa hiyo ilihusishwa kwenye story.
Okay. Sawa, nataka
Na actually story ya JB ni mtu ambaye ana nyumba nyingi. Story kabisa ambayo inamhusu yeye mwenyewe JB katika Huba ni mtu ambaye ana nyumba nyingi, ana nyumba Zanzibar, sehemu tofauti tofauti amejenga.
kwa hiyo maana yake kuna uwezekano mkubwa sana wa kuexpand story yake kwamba anaweza akacheza huku, akacheza huku.
Exactly.
Haya, waandishi wajanja.
Ndo sanaa yenyewe. Ndo sanaa.
Sawa sawa. Mimi nataka kujua situation ikoje mnapokuwa kwenye kambi ama mnashuti, kwa sababu najua kunakuwa na watu wengi tofauti tofauti, kila mmoja ana tabia yake. Hivi pale inakuwaje kwenye ile kuinteract na watu pale? Najua kuna wengine wakorofi. Huko kwenu inakuwaje?
Uzuri wa bahati mimi niseme Huba tuna upendo sana. Na upendo huo anautengeneza bosi mwenyewe Azizi. Ndo anatengeneza upendo. Lakini pia mimi niseme kwa bahati nzuri Huba tumekutana wasanii wengi sana wacheshi. Mboto ni mcheshi, JB mcheshi, Mwogo Mchungu siseme maneno mengi, Jennifer, Fei naye kaja. Fei sio mpole, ni mcheshi kuliko maelezo.
Faima huyo?
Faima ni mcheshi kuliko maelezo.
Ni mkabosi wako alafu.
Ni mke wa bosi wangu, tajiri yangu. Kwa hiyo pale nalinda mali.
Kwa mkikutana kule mnaongea, mnapiga story nyingi sana.
Vizuri na simu zinaita. Pimbi bana, vipi katoka huyo? Saa ngapi katoka? Saa hii.
Rayvanny huyo.
Sasa lazima.
Hatari sana.
Kwa hiyo Huba tumepata bahati ya watu wengi sana ama wasanii wengi ambao tuliopo mle ni wengi ni wacheshi, lakini pia wengi hawana ile kasumba ya majivuno. Kwa hiyo tukiwepo kambi tuna enjoy sana. Kuna sometimes huwa tunatamani tumwambie bosi bana, sasa tumemaliza kambi lakini tuongeze hata siku moja, kwa sababu ya ule ucheshi, upendo, tuna love kubwa, tuna enjoy kazi. Umeona, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. JB mtundu sana, mcheshi sana kuliko maelezo. Yaani ukikaa naye una enjoy tu. Kwa hiyo kuna sometimes hayupo seti mnamtamani tu.
Okay.
Bana njoo tutembelee bwana. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana mkiona mnakutana afu wote mnakuwa wacheshi na wote mnakuwa mna match. Umezungumza kitu kikubwa sana ni kumatch. Kwa hiyo watu wengi sana pale tuna match na tunaenda vizuri. Kwa hiyo hata kazi ndio maana inafanyika vizuri.
Hata watu tunaowaona ni wakali kwenye tamthilia Huba kina Kibibi wakiwa location wacheshi, au wengine labda wapole waongei.
Wacheshi tu, unajua kwa mfano kama Kibibi ile character yake ndio inamfanya siwe mcheshi.
Okay.
Ya, ukiniangalia mimi mwanzo wakati naingia kwenye Huba nilikuwa katili kweli kweli, lakini mimi sio katili.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ile ni character. Unajua mtu akikuangalia character yako anaanza
Kuna wengine wanaochukia kabisa huku mtaani wakidhani kwamba ile character unaocheza ndivyo ulivyo.
kama Bi Mwenda. Sasa unaona watu wote ni waongeaji, ni watundu.
Ndio. Hadi Bi Mwenda.
I'm telling you, hakuna mtu mcheshi anayemfikia Bibi Mwenda.
Hivi anaitwa nani kwenye Huba? Anaitwa bibi nani?
Anaitwa Biskitu.
Bisikitu. Yeah. Okay, kwa Bisikitu naye ni maneno mengi sana.
Bisikitu ni maneno mengi, kwanza mtundu, alafu yani mnaweza mkaa mko mnashuti mmekaa kimya, akatoa neno hilo kila mtu atacheka, mtastopisha hapo shooting. Bosi mpaka ataanza kumtuliza. Yani ile kumtuliza sio kwa shari, ni kumtuliza kwa ule ucheshi wake, kwa sababu anaweza kakaa kimya, akitoa neno watu watacheka dakika 5 nzima.
Okay.
Ya, kwa hiyo bosi mpaka huwa anachanganyikiwa kumtuliza.
Ni mtundu sana.
Lakini ikija huku kwenye kioo tunaona bonge la mchawi.
Bonge la kaksi.
Nahisi kuna watu hata wanamuogopa yule.
Yule hatari. Yule alienda Kongo yule akataka kumchoma moto.
Amekuhadithia hiyo? Ilikuwaje?
Alienda Kongo na alikuwa ameenda kwa ajili ya actually ilikuwa ni show na matembezi. Kwa hiyo alipofika kule watu walivyomuona, wapo walioogopa wakakimbia.
Na Kongo uchawi mwingi.
Na wapo waliomuona wakaona sasa huyu sasa kaja kuturoga sasa.
Ndio maana. Ndio.
Kwa hiyo naambia ilikuwa ni shida. Bahati nzuri ni kwamba wakati anaenda aliomba support kutoka serikalini kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo vyombo vya dola vikamsaidia kupunguza ile ghasia. Lakini kama angekuwa yuko peke yake kwa kujiamini tu eti anatembea, ingekuwa shida sana. Sababu na akiwa nje, at least sasa hivi Dar es Salaam ama naweza kusema Tanzania, at least baadhi ya maeneo wanaamini ile ni kazi yake.
Yeah.
Lakini ana changamoto kubwa sana. Wengi sana wanaamini.
Uelewa ni mdogo. Watu hawajui mambo ya hii ni acting, hii ni real.
Watu bado wanaamini kwamba ni mchawi, ni mshirikina hivyo, na watu wengine akikanyaga sehemu hata kwenye ofisi za watu, watu wanamuogopa.
Hivi si character hii inakuwa inamletea shida tena.
Inaleta shida. Inaleta shida. Anatuambiaga anaweza kaingia ofisi ya mtu ama benki hivi, nimeingia naogopwa, nitakuta watu wamekaa kwenye kikochi nikijumuika nao au
Wanasema bora avae niqab.
Kwa hiyo ni shida kweli kweli, ana changamoto kupitia hii cast yake. Kwa hiyo nafasi kama hii tunaipata hapa kwenye Third TV, tunaambia tu Watanzania pamoja na ulimwengu kwa ujumla kwamba bibi yetu au mama yetu sio mchawi wala sio mshirikina. Ile ni kazi yake, unajua ni karakta ambayo aliifanya ikakubalika na ikaitika. Kwa hiyo unatembea nayo hiyo hiyo.
Okay, nataka kujua upande wa nyuma ya kamera. Unajua story ya Huba ni kali sana. Alafu watu wanaoandika ile story sijui wana vichwa vya namna gani, sijajua kwa kweli, kwa sababu kila siku matukio ni mapya na matukio ni mazuri, yanafanya mtu atamani kuendelea kuangalia. Hivi kuna mtu mmoja ama kuna jopo la watu ambao wanaandika hizi story?
Of course kuna jopo la watu zaidi ya watu 10.
Na watu hawa hawabadilikaji?
Wanabadilika, kuna wapya watu wao wapya huwa wanaingia.
Okay.
Lakini official kabisa kuna jopo la watu 10.
Okay.
Na wamegawanya. Wapo jopo ambalo limejikita katika story na kuna jopo lingine limejikita katika script. Kwa hiyo wamegawanya.
Ala, kumbe. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tumejua kwa nini Huba inafanya vizuri na timu kubwa.
Kuna yani timu ya kuandika script na story ni kubwa. Ni kubwa.
Na timu nzima kwa ujumla.
Timu nzima kwa ujumla unamaanisha
Yaani wa nyuma ya kamera, makameramani, maedita, waandishi, sijui kama hivyo waandishi, watu wa light, watu wa sound, wanaweza kufika wangapi?
Huba, unajua nasifia mpaka mtu anaweza akasema da hujapimbi bana na
Hamna mtu atasema hivyo kwa sababu kazi tunaiona, unajua. Na tunaona ulivyo nzuri.
Alfa anasifia kwa sababu yeye yupo kwenye Huba. Lakini sisi ndo tuna timu kubwa kuliko tamthilia zingine zote.
Chawa. Yeah, that's true. Maybe.
Na mtu akitaka kuamini hilo aangalie zile behind the scenes.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu sisi kamera tuna watu zaidi ya 6.
Okay.
Hao ni watu wa kamera tu peke yake.
Peke yake.
Watu wa light, yani namaanisha mwanga, tuna watu almost kama 4 3 ambao wao wanadili na mwanga tu. Kuna watu wa sound wako 3 na wote wanakuwepo kwenye seti moja. Kwa watu wako wengi, we have directors, director mkuu ni Azizi, lakini pia anao assistants wake, wakina Kembo na wengine wanamsaidia.
My assistant.
Kwa hiyo tuna timu kubwa sana ambayo kiukweli ukifika ukiangalia unaweza ukasema kama
Sherehe.
kuna kakijiji kamehama kameenda sehemu.
Unajua Azizi inaonekana anatoa sana hela kwenye hiyo tamthilia. Yaani sio bahili, na ndio maana kazi inakuwa kali, eh?
Na ukitaka kuamini hilo, ana watu amedumu nao zaidi ya miaka 8.
Wengi kina Tima hao.
Wengi. Wakina Tima, wakina Jennifer Kanumba, huyo huyo Biskitu, CD, lakini pia huyu
Yeah. Na JB asitoke jamani. Woi!
hawezi kutoka yule.
JB ananogesha nyie.
Hawezi kutoka yule, anapigwa pingu kabisa yule.
Kabisa, akae hapo.
Na akitoka tunaandamana.
Ndio. Maana bila JB tena baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo ukiangalia kuna watu wana zaidi, kwa sababu Huba ina miaka 8.
Ndio.
Kuna watu wako pale kwenye Huba miaka 8.
Sasa imagine huyu mtu kama angekuwa halipi vizuri, angeweza kukaa miaka yote hiyo.
Alipwi vizuri angekaa.
Sio kwamba mtu apate changamoto ya kuambiwa kwamba huku mimi nitatopa hapo nini. Mtu anapata changamoto, lakini huku unapata vizuri, kwa nini uondoke sehemu nyingine uende sehemu nyingine? Kwa hiyo kiukweli, to be honest, Azizi analipa vizuri sana, kuanzia watu wa timu yake, I mean inamaanisha crew, mpaka wasanii na watu wengine. Posho tu, ile posho tu inawezekana ndo malipo kwa watu
Kwa wengine.
kwa production zingine.
Alafu Azizi mjanja sana. Naona kuna watu wana numbers Instagram mule anawaweka mule. Jamaa anajua strategy ya biashara.
Biashara ndivyo ilivyo, umeelewa?
I say
Kuna Faima pale, namba yake ni kubwa. Yupo Kidoa, ambaye ndo Tima mwenyewe, na namba yake ni kubwa.
tima ya namba kubwa, wapo watu wengi.
JB namba yake ni kubwa, umeelewa?
Kwa lazima mpate views kwa kweli.
Kuna siku nilimchokoza nikamwambia sasa bosi Azizi, mbona hii namba kubwa sana? Akaniambia pimbi akili tu. Alafu akaniambia unaona wewe nimekuongeza kwenye Huba, watu hawajui kwa nini nimekuongeza. Nikamwambia hebu nipe siri bosi. Akaniambia kwanza, awali ya yote sio namba tu na namna gani unavyoweza kuniletea watu, lakini kwanza naangalia karakta yako. Je, una fit katika story yangu? Lakini mbali na karakta yako, una performance nzuri, discipline yako ikoje? Kwa nikijiridhisha na hivyo, nakuja kuongeza kitu ambacho kinahitajika katika soko. Wewe unaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo watu wanakufuatilia wengi na una watu wengi sana nyuma yako. Kwa hiyo nikikuweka mimi Huba na kusanya kijiji kikubwa sana.
Aisee, moja kati ya watu wenye akili ni huyu director Azizi huyu.
Bright, very bright.
Hatari.
Yaani ana akili kubwa sana, kubwa mno.
Na nadhani tasnia pia inahitaji watu wa design ile waongezeke ili kazi zetu ziende mbele, ziende mbali
Unajua sanaa sasa hivi imebadilika.
sana.
Labda niongee na wale watu ambao wanahitaji kuwa wasanii kwa sasa hivi, ama ni wasanii lakini hawajatambua. Fanya chochote unachokijua. Kama wewe ni mwigizaji, igiza, lakini hakikisha una nguvu kubwa kwenye social networks.
Igizo. Yeah, kweli.
Kwa sababu nguvu kubwa kwenye social networks ndio inapeleka we kazi zako kwenda vizuri na watu wengi kukuona.
Na watu wengine kukuona.
Lakini wewe ni mwigizaji, unakuta mtu ni mwigizaji lakini ukiangalia mitandao yake ya kijamii hana ushawishi. Ana followers 2000, 3000, ana followers 5000 na haposti kazi na hakuna kitu chochote.
Haposti kazi.
Sasa huwezi kumimpress huyu producer akuweke katika filamu yako, sababu end of the day ama producer na madirectors wao wanataka watu wenye nguvu ambao nikikuweka kwanza uwe na performance nzuri, karakta yako iwe nzuri, lakini pia uwe na watu, uwe na fan base
Na CV yako ndio hivyo social media.
social, of course. Kwa hiyo ana akili sana Azizi, akili kubwa sana. Kwa hiyo tunaishi vizuri pale, ucheshi ni mkubwa na watu tunapendana, so tunamshukuru Mungu.